Vibaya kanisa. Si chacha zime hata kwanza wakatoka. Nikakwambia kuja, si nilikuita? Nikakwambia mtu wa media akae wapi? Hapa, na simu iwekwe chaji. Nilikosea? Sasa kuniambia imeisha moto. Tena nikakuita tena, nikawauliza. Mliniambia nini Emmanuel? Simu iko sawa. Si ndio uliniambia? Iko sawa na imeisha charge. Munene, tengeneza hiyo department. Tukiingia live asubuhi tunaenda mpaka mwisho. Wangapi wanakubaliana na pastor? Sio ukatakata program. We don't enter live for the sake. There are people who follow us. Sasa kuna mtu tulikuwa tumeshinda program ako UK, mumetoka. Mwingine ako America, mwingine ako Dubai. Sasa mtarudi namna gani? Chukueni simu zenyu, share the program. Mkituona hapo huwa tunahubiria watu wengi. Somebody say amen. Tuna washirika all over. Na hiyo ndio mara ya mwisho. Sawa Steve? Umekasirika sana eh? Yeah. Kwa sababu nimekuita hata sio mara moja. Biblia inasema it is written in the law, lakini pia wewe huwezi kila kitu. Nyinyi msaidiange Steve na nyinyi. Sio tu kuchukua kamera na kuroll nazo. Si ni anatusaidia kuweka kila kitu hapa. Pia hiyo sio bwana awe kila kitu. Si ni kweli? Kila mtu wewe Steve una concentrate wewe na hiyo laptop. Na nyinyi Mutemi na Emmanuel, nisiosikia simu imeisha charge. Mlisema hamna simu, mimi mwenyewe nikawapatia simu yangu. Maana shida ilikuwa ni simu. Hatuko tunaingia live kwa sababu hakuna simu, watu wanataka kupatiana simu zao. Sasa mimi nimepatiana yangu. Na nilipatiana ikiwa na charger. Mbona ilikuwa na percentage ngapi? 80? 87%. Sasa ku maintain hiyo ni shida. Let us be very aggressive. Is that all right? Hata afadhali stima zile zimepotea tuambiwe hakuna stima. Katiguo hivi mukora kwena mwaki ona yakuingiora no komire mushina kwena charger eh. Unakuwa ukionekana utari fio. Inua mikono mwili juu. Simu inua mikono juu. Inua mikono mwili juu. Sema my father, my father. Inua sauti yako juu. Sema my father, my father. Katika jina la Yesu. Sema huu mwaka ni mwaka wangu wa kuinuliwa. Ni mwaka wangu wa kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. So Biblia inasema as it is written in the law of the Lord,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
every male who opens the womb shall be called holy to the Lord.
kila mtoto mwanaume aliyefungua mimba ya mamaye ataitwa mtakatifu kwa Bwana.
Firstborn males. Hebu nisikizeni hapa. Unajua ni kwa nini ndugu yako firstborn hata hajaioa mpaka siku ya leo? Unajua ni kwa nini hata kama ako na ndoa ni mlevi? Unajua ni kwa nini huyo firstborn kijana hajaijisaidia kama watu wanaweza jisaidia? Ni kwa sababu alikuwa apatiano kwa Mungu. Apatiano. Firstborn, wacha na secondborn. Biblia imesema kama jinsi imeandikwa, wale wanafungua tumbo la kwanza kuna ibada lazima wafanyiwe. Mmejaribu kumuongelesha, haiwezi saidia. Ile kitu itasaidia hata kama wewe ni msichana, firstborn girls, hata wao wanapitia mashida makali sana, kwa sababu they are supposed to be given to God. Hebu ni wangapi hapa ni firstborn? Either you are firstborn lady or firstborn gent. Hata kama wewe ni thirdborn, lakini wewe ni msichana, wewe ndiye firstborn katika hiyo familia. Let me say, you need to dedicate your lives to God. Verse 24 inasema nini?
Wakatoe na sadaka
And to offer a sacrifice
kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
to what is seen in the law of the Lord. Hebu sikiza hapa. For dedication to be complete, andika hiyo. A sacrifice must be offered.
Amen.
A sacrifice must be offered.
Amen.
There is no dedication without a sacrifice. Terry, hata katika madhabahu za wachawi, Biblia inasema wakati walienda kwa Balaam na Balak, walitoa ng'ombe 7, wakatoa mbuzi 7. Balak akiwa anafanyia ibada na Balaam, Biblia inasema alitoa. So wale wote hata wameenda kwa wachawi, hata kama uko hapa na umeenda kwa wachawi, kuna dhabihu ulibeba, dhabihu ambayo ni ya maombi.
Dedication haijaifanyika, my brother, without a sacrifice. Sema sacrifice. Semeni sacrifice. Inua mkono juu, sema sacrifice. Ndiyo kazi yako ikaweza kukubalika. Ukija katika madhabahu lazima uwe umebeba dhabihu. Unasema nimeleta hii 100,000, nimeleta hii 50,000, nimeleta 3,000, nimeleta 1,000. Kuna kitu inahitajika kama sacrifice. Sacrifice sio sadaka ya kawaida, inaitangwa sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka inakugharimu, na ndio maana kuna watu walifanyiwa dedication lakini haikuwasaidia. Nikakuja nikaombea kazi yako, ukapatia dedication seed ya 100 shillings na kazi ni ya 50,000. Haiwezekani, haiwezekani. It is called the weight of the matter. Inua mikono mwili juu, sema Bwana nisaidie. Hata hiyo masomo yako, hata hiyo masomo yako inastahili kuwa dedicated to the Lord. Somebody say amen. Inastahili kuwa dedicated to the Lord. Hata hiyo masomo. Wakati watoto wanafunga shule, unawaleta katika madhabahu, unaambia Mungu asante. Sasa wameingia katika kijiji, nimepatia na seed dedication. Wakati watakuwa wanacheza, mtoto wangu asiingizwe katika maagano, asipatiwe chakula ambacho kitakuwa ni agano itamsumbua all the days of his life. Wakifungua shule, unakuja kwa madhabahu unasema, oh Lord, nimeleta pia seed dedication. Na Biblia inasema wakapatia na a pair of turtle doves or two young pigeons.
Hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
So wale waliokuwa maskini sana walikuwa wanapatiana tunguruwe tuwili. Mama Roda, wewe umeilisha nguruwe. Kanguruwe katoto ni pesa ngapi? Kanguruwe kana ni ngiri 3. So yule maskini sana alikuwa anapatiana 6,000 akidedicate mtoto kama nguruwe kidogo, na hiyo na mzima ni pesa ngapi ambayo imekomaa? Sasa nguruwe kidogo, ambie mwenzako nguruwe kidogo ni 3000. Sasa mkisikia pesa muongeagi, ambie mwenzako kanguruwe kidogo ni 3000. Okay, ni mimi nasema ama ni Biblia tunasoma? Hebu tuweke, wakapatiana tunguruwe tuwili. So dedication ya Yesu alifanywa na 6000 kama ingekuwa ni leo. Lakini siku ya leo naonanga watu wakileta watoto wao wanapatiana seed ya 100 bob. Nashindwa. Na nikienda kudedicate gari mnanipatia 30,000. Nikija kudedicate shamba 10,000. Nikija kudedicate ile nyumba umehamia 3,000. Ninashindwa gari, shamba na mtoto, ni nani wa maana? Okay, tuulizane, gari, shamba na mtoto, nani wa maana? Nani wanasema ni gari? Nani anasema ni shamba? Nani anasema ni mtoto? Gari mnanipatia 10,000, shamba 30,000, ile nyumba mpya umehamia 2,000, lakini mtoto so. Samia mwenzako mwambie revelation, mwambie pata ufunuo, mpatie high five, mwambie pokea ufunuo, mpatie high five, mwambie pokea ufunuo. Na ndio utaona hata katoto baada ya dedication ikifika usiku saa 6 ngee, kanachemka. Kakiwa shule wakati kamejaribu mtihani sana, kako 36 over 37. Watoto hawajafanyiwa dedication. Unaona hata wakifika grade 6 wanatafutiwa hiyo shule nyingine. They never performed because what belongs to God. Na usiwahi fanya kitu katika haya maisha bila kuifanyia ibada ya dedication, hata ndoa. Na ndio maana mnaona wakati wa harusi kuna process mingi huwa zinafanywa, na unasikia pastor akisema ndio tuunganishe harusi yako Lazima ulete bahasha ya 20,000. Hiyo bahasha ni nini? Anataka kukuambia sida ya hii ndoa mnaingia, na kwa sababu ndio tupatiane kwa Mungu, na maandiko inasema kuwe na seed ya dedication. Sasa hii ndio itawapatia msingi. Hata nyinyi ikiwa days inaitisha 10,000 kila mmoja wenu. Sasa 10,000 ni nini? Unajua ordination ni pesa ngapi? Sasa wengine wanafanya 10 million. Maana nilikuwa nataka mpokee legal ground. Wewe ambaye umeingia ndani ya shule, wewe ambaye unataka kuolewa, wewe ambaye unataka kuzaa, chochote unataka katika maisha, learn to give a seed. Somebody say amen. I've said somebody say amen. Psalms 106 verse number 36 to 38. Dedication. Why should we dedicate things to God? Nasikia hata Sunday katika roho tutakuwa na ibada ya dedication. Somebody say amen. Maana kuna watu hawakuelewa leo tulikuwa na ibada ya dedication. Psalms 106 verse number 36 all through to verse number 38. Inasema nini? They served their idols,
Wakazitumikia sanamu zao,
which became a snare to them.
nazo zikawa mtego kwao.
They served their idols.
Wakazitumikia sanamu zao.
Hakuna kitu mbaya kama kutumikia sanamu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sanamu ni nini? Wakati wanarika wako na fellowship, wewe unasema sasa hapo ndio unaona pornography. Hiyo ni sanamu. Wakati young mothers wako na ibada, wewe ndio unafungua soko. Hiyo ni sanamu. Wakati mothers, Deborahs wako na ibada, wewe ndio unauza maziwa. Hizo ni sanamu. Na Biblia inasema ya kwamba they served other idols which became a snare to them.
Naam, walitoa wana wao na binti zao,
Have I read there?
nazo zikawa mtego kwao.
Ikawa ni mitego kwao. Inua mikono miwili juu. Sema my father, my father. Inua sauti yako juu. Sema my father, my father. Inua mikono yote miwili juu. Sema my father, my father. Mitego yoyote ambao wameniwekea, sema washindwe milele. Sema sitaingia ndani ya mitego yao katika jina la Yesu. Verse number 37 inasema nini?
Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Wakatoa wana wao na wakatoa binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Hebu sikiza hapa. Kuna swali niliuliza katika ibada ya kwanza, nitauliza katika ibada ya pili. Wacha nikuonyeshe venye mama yako na baba yako walikutoa kuwa dhabihu kwa mashetani, hata kama sikuwa. Na inawezekana hata wakifanya hivyo wenyewe hawakujua what they are doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma, ni wangapi waliona mama amechukua kakuku akapitisha kwa jiko hivi? Kuku mgeni kakuja kwenyu, mama yako kuna ile jiko mlikuwa mnatumia, hata inaweza kuwa ni stove, akachukua kuku akaifanya hivi kwa moto ama kwa jiko, 1 2 3, akaiachilia. Hiyo ni uchawi. Hiyo ni nini? Ni uchawi. Na ukweli hiyo kuku haikwenda zaidi ya mipaka ya nyumba. Hata kakiona mahindi kwa neighbor kanashindwa kufikia, kwa sababu kaliwekewa mipaka. Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna watu hapa, hebu angalieni, wakati mlizaliwa mlizungushwa kwa moto ama mkafanywa ibada. Mwanadamu itago kukawa na ibada kubwa, pombe ikamwagwa kila mahali, wakasema tushangilie leo, kuna mtoto amezaliwa ambaye ni mtoto wa kiume ama wa kike, na pombe ikamwagwa na katoto kakamwagiliwa kadoti. It is evil dedication. Na wengine wakanyweshwa kidogo. A story is being told about this lady. Huyu dada walikuwa katika courtship na mpenziwe. Courtship ni ile hali ya watu kupanga ndoa zao. Na kabla wafanye harusi, mama yake huyu dada akafa.
Wakati alikufa huyu dada wakiwa na boyfriend yake ambaye walikuwa wapelekee mzazi mahali, kukachinjwa mbuzi. Ile mbuzi wakapatiwa damu kidogo, wakaenda mpaka mochari, wakalambisha mama yao kwa lips. Dada akaambiwa aseme, ambie mama yake hata huwezi zikwa kama hujakula rorashe yako, na akampaka damu. Mama kwa mochari amekufa, maana amekufa kabla apokee. Na huyo dada wakashikana na yule ambaye angekuwa mumewe, wakamwambia hawezi kufa, hatuwezi zikwa, hawezi zikwa kama haujakula dawa yangu. Wakamweka. After few days mama akazikwa. After few days wakafanya harusi. Harusi wakafanya kwa madhabahu. Lakini zile changamoto walipitia, zile vita walipitia baada ya hiyo zilikuwa ngumu sana. Mpaka siku moja wakaenda kwa man of God. Man of God akawaambia, ninaona damu, naona mtu anakunywa damu. Hii damu inatoka wapi? Maana watumishi kuna kitu huwa wanaona. Dada akasema, hii damu tuliambiwa na wazee wa kijiji tuchinje mbuzi tupatie mama yetu. So hiyo ndoa foundation yake ilikuwa evil dedication. Na kuna watu hapa wakati mlizaliwa, nywele yenu ya kwanza ilinyolewa na nyanya na akaizika mahali. Wengine mkawekwa alama, mkakatwa sikio pande moja. Wengine mkachanjwa katika mwili. Wengine kuna vituko mlifanyiwa. Na ndio utaona siku ya leo kuna alama iko ndani ya mwili wako na hujui ilitoka wapi. Kuna alama iko katika hapa katikati ya matiti, ingine iko hapa, ingine unaionanga hapa, na si ya shindano ya tetanus. Unashindwa hiyo alama ilitoka wapi? Kwa sababu wakati ulizaliwa kuna ibada ilifanywa na hakuna mtu atakaye kueleza ilifanywa. Na ndio maana Israeli wanauliza Mungu, shida yetu iko wapi? Katika Ezekiel 16 verse 3 wanaambiwa ni katika hali za kuzaliwa kwako. Wakati watu wanazaliwa kuna mambo mengi sana huwa inatendeka, na ndio utaona watoto wa Israeli waliangukia katika mikono ya Shifra, wakaangukia katika mikono ya Pua, na maisha yao yote ilikuwa determined na hiyo mikono. Leo baada ya dedication, nyota yako na maisha yako itarejeshwa jinsi ambavyo ilikuwa. Kama ulikuwa ununue gari, utanunua gari kutoka leo. Kama ulikuwa uolewe, utaolewa kutoka leo. Kama ulikuwa uende ng'ambo, kuna visa utapokea kutoka leo, na kuna passport mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika habari za kuzaliwa kwako. Wengine baada ya kuzaliwa mkaweka tattoo. Hebu nisikizeni hapa. Biblia inasema life is in the blood. Katika kitabu ya Leviticus 18, hebu niwekee hiyo verse number 27, inasema ya kwamba either 19 verse 27 ama 18 verse 27 inasema ya kwamba msiweke miili yenu tattoo. Leviticus 19, I think verse number 27. Msiweke miili yenu tattoo, maana hiyo ni avenue ya mashetani. Wakati mwanadamu anaweka tattoo na anafanya evil dedication, anajipatiana kwa mashetani, kama jinsi ambavyo wewe mwenyewe ulijipata na alama katika mwili wako na hukuelewa imetoka wapi. Hata hii shaving mnaonanga watu wakinyolewa hivi, it is not godly. Hivi. Hebu weka hiyo andiko verse 27. Kuna jinsi mwanadamu hastahili kunyolewa. Na ndio maana kwenyu ukiwa na kifo, watu wote wananyolewa nini? Jordan. It is called evil dedication. Watu wote wanyolewa kipara. Tusichana turembo tunaambiwa tusiweke makeup. Mnatulia hivi mkiingizwa katika maagano ya mashetani. You shall not shave around hii ndevu hivi na hapa hivi kwa makaris. Sio mimi nasema, hebu tusomee. Kuna watu wanasema si hata watumishi wa Mungu wananyolewa. Ni sawa, mimi sina shida.
Amen.
Inasema nini?
Msinyoe denge pembe za Vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Endelea.
Msitanje chale yoyote katika nyama ya mwili yenu kwa ajili ya wafu.
Hebu sikiza kidogo. Verse 28 inasema nini?
Msitanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
You shall not make any cuttings in your flesh. So wakati ambapo mnaona mna maalama katika miili yenu na hamjui ilitoka wapi, ama mchorwe watu waliokufa. Kuna watu wanacholangwa kwa sababu unapenda mtu fulani na alikufa na mchora katika kitovu chako. Na Biblia inasema no tattoo any marks on you, I am the Lord. Katika miili yenu kusipatikane tattoo. Sasa mtu mwambie tattoo is evil. Lakini kuna watu wanauliza, pastor, kwa sababu nishaweka na itokangi nitafanya nini? Ndio maana kuna ibada ya dedication. Kuna ibada ya nini? Inakoseshwa nguvu. Inakoseshwa nguvu. Wewe watoto, mimi sipendi hizo movement. Hebu hao watoto waketi ama waende Sunday school classes. Hao wote, hawa wote. Ama wakae na wazazi wao. Hebu endeni Sunday school classes watoto. Mmekunywa uchi? Ni manyu ndio shoro. Eh? Wewe watoto waende Sunday school classes. Watoke nje. Wote. Inua mikono yote mwili juu. Sema my father, my father. Oh, hautaki kusema.
Sema my father, my father.
My Father, my
Dedication yoyote iliyofanywa katika maisha yangu ambayo si ya kiungu, sema fire, sema fire, sema fire.
dedication iliyofanywa basi.
Walipatiana watoto wao. Hebu turudi mahali pale kwa mashetani. Wewe ambao uko na tattoo, hiyo tattoo inastahili kuombewa, maana haiwezi toka. Na wakati itaombewa utapata kibali. Wakati itaombewa utapata mamlaka. Wakati itaombewa kuna kiwango katika maisha yako utafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tattoo imekuzuilia mambo mengi sana. Because of evil dedication. Wakati ambao wamekuwa, hebu angalia hiyo verse, they even sacrifice their sons and their daughters to demons. Verse number 37.
Naam, walitoa wana wao na binti zao kwa dhabihu kwa mashetani.
So hizo customary practices, most of them are evil dedication.
Amen.
Na ndio maana katika 1 Corinthians, 1 Corinthians 10 verse 20. Mwana hii mic iache kutoa hiyo sauti tafadhali. Sasa mimi ni wa kutembea. 1 Corinthians chapter 10 verse 20 inasema nini? Dedication ni kitu ya maana sana ndani ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaingia katika boma kama haijaombewa. Hata ukikodisha shamba ya kulima, kupunguza sound sio kutengeneza. Hata ukiingia katika shamba ya kulima ukodishe, ipatiane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Biblia inasema nini? 1 Corinthians 10 verse 20.
Sivyo, lakini vitu vile walivyovitoa sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
So zile ibada unaonanga wakifanya, kumwagika kwa damu, kuna mambo huwa wanafanya, na Biblia inasema ya kwamba,
Hebu zima hii mic.
na Biblia inasema ya kwamba,
So wakati unahubiri sio unatumia hiyo, huwa unatumia ingine, ni kama zinakulana.
na Biblia inasema wakati wanafanya zile ibada hawafanyii Mungu, wanafanyia mashetani.
Simpatie ingine. Haya haya. Inua mikono mwili juu. Sema ibada yoyote. Sema ibada yoyote walionifanyia
na sio Mungu sema haina uwezo
walifanyia, na nguvu na mamlaka katika maisha yangu. Sema amen. Andika the following. Number one, because of evil dedication, Signs of evil dedication. Number one, you struggle so much in life. Unang'ang'ana sana maishani. Ukiona wewe umejaribu kila kitu na maisha yako ungali unang'ang'ana sana, angalia field dedication. Unaweka biashara ya cabbage inakuchoma, unaanza kuuza mahindi, mahindi na kuchoma. Unaajiriwa kwa muhindi hakuna amani, unaajiriwa kwa Mkikuyu hakuna amani. Yaani hakuna siku katika maisha yako hakuna kusumbuka. Hata sasa uko ndoa ya tatu, ulikuwa unasema mume wa kwanza ndiye alikuwa na shida, ukaolewa na wa pili, ukasema wa pili ndiye alikuwa na shida, sasa hizi uko na watatu. Kasichana saa hizi, mimi napenda kusema hivi, tusichana twingi tuko divorced na separated. Bado unaangalia chini. Kama ulikuwa na mtu na mkaachana, wewe you are divorced ready. Na kama ulikuwa na mtu ukaacha, you are divorced man. Ati hapana. Kama mlifanya agano na yeye ya sex, hata wengine wako widowers na widows na hawajaolewa. Usiwahi fanya sex before marriage. Ambia mwenzako sex before marriage, hapana. Haya, kwani watu wataka kusema, ambia mwenzako no sex before marriage. No, mwangalie kwa macho. Siwaambie mwenzako hivyo, nasema mwambie no sex before marriage. Wakati wetu tulikuwa tunafanya hivi. Tulikuwa tunasema tunafanya nini? Eh? Siku hizi wako hivi. Our time was, na ilikuwa kila mahali. Mwanene, umefanya hivi ili kufanya nini? Charles, ili kufanya nini? Bibi yako ndiye anakuambia. Hii ni kuchill. Kuchill tulikuwa tunaambiwa no sex before marriage. Siku ya leo watu wanaweza onana saa hii katika ibada, saa hii. Saa hii ni saa ngapi? Saa 7:30. Ikifika saa 8 wako kwa kitanda. Saa hii. Sijui hizo mapepo zilitoka wapi. Ama si kweli Ifre?
Emmanuel, nisaidie.
Saa hii mgeni amekuja tu kanisani, Bwana asifiwe. Mimi naitwa fulani natoka, akitoka pale nje uone amekamatwa na salama hivi tu, amebadilisha direction hivi tu, na ni mgeni.
Muli. Muli.
It is not a laughing matter. Maana siku hizi sio hivi.
Nitie Muli. Muli.
I'm ready.
Huyu.
Unakaa zinaitwa smocha.
Kuja unisaidie.
Smocha ni nini? Smocha ni nini?
Nimechoka, niko serious.
Wewe smocha ni nini? Ati chapo
Smoking.
imewekwa sausage, kachumbari na sauce. Hiyo ni smocha. So watu wanakuwa smoked. Wako ready. Hebu nisikizeni hapa. Hakuna dhambi Mungu anachukia kama ya sex. Sex before marriage. Sex before marriage. Hakuna dhambi. Hakuna dhambi Mungu anachukia kama hiyo. Na ndio maana Biblia inasema dhambi zingine watu wanafanyanga ziko nje ya mwili. Hebu niweke hiyo andiko 2 Corinthians chapter 6 kutoka verse 15. Dhambi nyingine watu wanafanyanga iko nje ya mwili. Sex Mungu anaichukia sana, my daughter. Dhambi ya sex haisamehangi hivyo mnafikirianga. Baba nimekuja kwako, nisamee nilala na Jonte. Hapana. Sex you must pay the price. Dhambi ya sex ya kusamehewa ovyo ovyo. Ati ufanye sex afu kuja kwa madhabahu ujililishe. Siko ninataka. Hiyo utaadhibiwa miaka 17 kwanza. 17 years. Wakati Mungu ako na neema kidogo. Wengine mnaadhibiwa milele. Hata ufanye harusi. Na ndio maana nasema hata msifanye harusi hapa. Ile harusi itafanywa hapa ni takatifu. Msilale na mtu huko alafu mkuje mujisanitize hapa. Sasa tutafanya harusi. Hapana. Kama mmefanya sex before marriage, endeni kwa wazazi waombe, mkuje hapa tuwaombe na tuwapatie certificate. Wacheni kutuistia time ati mvae gown na suti na vijana twingine tuingie hapa tufanye hivi. Hapana. Harusi inakuanga takatifu. Ambie mwenzako takatifu. Usivae gown ya brown ama ya cream, tumejidanganya. Gown inakuanga ya white. Kama si ya white hakuna ingine. Kunanga gown ingine. Hizo zingine ni za mashetani. Ni za kuficha dhambi. Hakuna gown ingine isipokuwa ya white. Ama namna gani Bwana Charles?
Ona hiyo ndio kero hiyo weru hiyo ũgekĩra kĩ? White ngakuona white haha. Ũgekĩra ũguo hana. Ũguo hana nĩguo tũgaturwo. Tũtingĩtĩkĩra. Aca. Si ndio Charles? Tuwezi kubali. Uvae white hata wewe pastor. Haiwezekani. White? No. Ah. Ile kitu itakufanya uvae white ni kama ni John T msifanye naye. Sasa muone na mwingine smart hamjakuzana. Sasa hiyo ni white. Lakini kama ni Jemo, yule Jemo tunajua hapana. Kwa nini unataka kulia? Kwani umeshindwa mtapotelea? Hiyo ni ukweli. Mimi nikijua hapa watu wameanza kushikana shikana, mkuja mniambie mna harusi, huwa nazicancel. Nimecancel kama mbili hapa. Maana mwezi kwa mnashikana shikana hapa alafu mseme mko na harusi ya nini? Kwani ni show? Is it a show? Mimi ni sign certificate. Nitasign ya watu ambao si watakatifu. Tunakuanga busy, wacheni kutupotezea wakati. Kama sio takatifu, endeni muombewe na huko na mkuja niwaombee na safari iendelee. Hiyo ni sawa. Umesikia Emmanuel? Si unakuwa na kasichana unakula kila siku. Tunakuja siku ya harusi. Hiyo siku ulianza ndio ya harusi. Nimesema unakula kila siku. Umeelewa vile nimesema? Nimesema nini? Sema kukula. Unajua nisipowaambia hii maneno mnaijua. Ni wangapi wako katika courtship and relationship? Kwa wiki hawakuli mara mbili ama tatu. Hata wengine wanajipeleka kama bata. Uko home nikuje uko kwa keja, shindwe. Msichana tunauliza kama uko kwa keja. Na unajua unaenda kuchinjwa tu. Au unaenda. Ukiingia uliingia aste aste. Ukitoka unatoka hivi. Shindwe pepo. Dedicate your life to God. Somebody say amen. Wanarika, mko hapa? You dedicate your life to God. Semeni amen.
Amen.
Umesikia? Njoo na hubiri na juu hapa mbele mkiwa na vivi. Oh, ndio maana mnapenda kukaa huko nyuma eh? Niwaone huko. Si ndio mlifanya harusi takatifu? Hivi ni mlifanya harusi takatifu. Kwa hivyo inawezekana. Waambie inawezekana. Inawezekana. Kana tuko my sister. Si inawezekana? Inawezekana. Hata kama umekuliwa mara moja usifanye harusi takatifu. Na umekulana. Pastor anasema nini sasa? Pastor Alice, kwa nini unaniangalia hivyo? Kama mwenyewe anasema vibaya. Hawa watu wamekulana sana. Hata wengine wamekulwa asubuhi na wanalika wa kanisa. Shindwe pepo. Hiyo pepo ya kukulana kukulwa ishindwe milele. Semeni amen. Na mimi naombaga hizo vitu zisifanye kazi. Hata ukikunywa upate mimba. Kwani unataka kuibisha gospel? Na hiyo condom ilika. Hii pastor anatuombeaga vibaya, nawaombea hivyo. Shetani hataita njia huko. Ndio maana mnazaa watoto wako na mashida. Wengine wanazaliwa even before their time. Maana mwili umejaa mapitu. Hata hamwezi naona. Na sura zinabadilika. Sasa Musyoka kwa 40 years. Hebu kuja kwa Musyoka. Hawezi apata ka kijana kama haka. Imagine haka anaenda 40. Ukicompare na vijana wengine hapa kwa 22. Tunakaa munene. Na munene yuko 45. Sasa unashindwa hii maneno iko namna gani? Na watengenezea semina nyinyi na nitawachinjia mbuzi. Semeni amen. Twende mahali tukie tuongee. Maana mimi nawapenda na sitaki kuwapoteza. Semeni amen. Mimi sitaki kuwapoteza wanarika. Mimi ningetamani mtumikie Mungu in your generation. Ni sawa Mutemi?
In your generation. Si uwe hapa umekuja college na mnaishi wawili wawili. No. Vipi? Si tulikuwa graduation yako. Kwa hivyo inawezekana mtu akae peke yake na graduate. Sio wenyewe ni mrembo. Hebu simama. Mweretu toyo amonire Ngai ni mwega. Hebu kaangalie. Hata kama uko ndani ya roho, akakai kujichafua. Si ni kweli? Si unaona hata venye kana dhoni, wengine ni kama Al-Shabaab. Angalia. Wengine. Hebu kaangalie na kuangalia ni shida. Hata kama haujaambiwa, unaona kama jichanganya. Hata Kevo amesema hapana. Unaitwa Kevo? Unaitwa nani? Mafri. Mafi. Mafi. Mafin. Malfin. Semeni Malfin. Wale mwitaje wakati nimuita kwa madhabahu? Malfin. Hiyo jina. Hebu imagine ukiitwa Mrs. Malfin. Lakini hautaitwa hivyo, lakini ndio pia kuna majina iko na shangwe. Ama namna gani? Sio Mrs. Morevi. Tuketi. Tumpigie makofi mazuri. So the young people, you must dedicate your lives to God. Say amen. Through salvation and righteousness. Sio matiti yenu kushikashikwa na kila mtu. Jimana alitaka kushika matiti, anajua mahali atashika. Mkiona kijana anakuja kwa fire, pepo fire. Hebu wasichana semeni fire. Ukiona kamvulana kamekuja hivi, fire on you. Fire, pepo shindwe milele. Hebu semeni fire. Wale hawajaolewa, hebu semeni fire. Hiyo fire iko chini. Dedication. Hiyo tumekataa. Na kama uko ndani ya relationship, mko ndani ya dhambi usiku na mchana, huyo mtu block kutoka leo. Anzeni maisha mengine. Hata kama nakununulianga sumocha, wachana nazo. Kakalante tena. Sasa ndio mnaona mnaachwa na watoto. Single mothers ni wengi. Kwa nini? Lakini sio wote, kwa sababu wewe ulipatiana tu kama vile kipepeo inaenda kwa moto. Kama mtu anakuambia I love you, I miss you, nitakununulia ndege, na hata kiatu yake hajaweza kununua. Hata socks hana. Na ukaamini. Kwa nini mnadanganyanga ujinga hivyo? Ni ukweli, mwambie ninunulie ndege ukinioa, sio saa hii. Mwambie mwenzako ukinioa, sio saa hii. Unapata sasa ulikuja kusoma hapa, ile kitu napelekea mama yako ni mtoto. Kuna wasichana tumekuwa na shida nao hapa na kijana mwingine walikuwa wametoka church nyingine, sitaki kuwataja. Msichana amekuja kusoma hapa tu KU, sio mbali. KU wametoka na kijana pia kwa KU, wote wawili. Sasa wananiambia ati msichana alipata mimba bahati mbaya. Mimi unaweza pata mimba bahati mbaya? Ati yeye aje kijana na mvulana hao? Si labda hiyo ndio usherati mlikuwa mnafanya. Kuna mimba ya bahati mbaya? Hakuna. Hakuna. Siku hizi wanarika wanajua ku family planning hata kuliko wazazi na sex style zote. Hebu nisikizeni, I want to speak to you as a father. Are you ready to listen? Please stop that. Sasa pale upelekee mama degree, unampelekea ka first born na hujaolewa ama diploma. Wengine ukimwi, wengine mkianza na STIs, sexual transmission infections. Ikiingia kutoka, hebu niwaambie ukweli, kutoka sio rahisi. STIs utapatiwa dawa ukunywe, ionekana kama imeenda chini, lakini kutoka sio rahisi.
STI ikiingia ndani ya mtu kutoka ni matanga. I'm telling you the truth. Hizi ma STIs mnasikianga hapa. It is not easy. Mnadanganywa sijui ati sijui nini au kuandika vizuri. Hapana, kuna kitu na kuandika vizuri. Angalia njia zako. Kama uko na STI nimekuhurumia sana sana. Hiyo kutoka sio rahisi. Mimi sijui itatoka namna gani. 1 Corinthians chapter 6. Dedication. Ningekuwa na mtu aniambie vile nawaambia, pengine ningekuwa smarter kuliko leo. Umesikia ndugu yangu? Are you a young man? Please avoid sex. Avoid. Hapa ni kuzuri. Unaona hapa? Mkitana babe, sweetheart, honey, mokimo, slippers, iko sawa. Lakini ukifika pale hapa, sasa kufika hapa ndio safari. Hapo. Na maana wasichana ndio udanganywa haraka. Please, please, please. Natumia jina please to all my young girls and daughters. Please, please. I say please on the altar. Maana hakuna kitu mbaya kama wakati unaharibu maisha yako na sex. Ndio mnaona hata mtu sasa unashindwa katoto. Sasa katoto kamekuwa ni mzigo kwako sasa. Mtu anakuja, Mary sasa poa, nataka kukoa. Lakini ujue niko na katoto. Okay. Katoto, katoto, katoto. Anadisappear. Maana people today hawataki kulea watoto ambao sio wao. Na kwa sababu hauna mtoto na pengine umefanya all kind of things, leo you can purpose and say, Father, leo nimejipatiana mikononi mwako. Zile dhambi nilikuwa nimetenda nisamehe. Neema itashuka na Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 Corinthians chapter 6 as I come to the end. Tutaendelea na ibada Jumapili. Wanarika ninawapenda. Na mimi nilioa nikiwa mdogo. Maana sikutamani kuingia katika dhambi. I married at the age of 25 or 26 personally. Nikaingia katika ndoa. Mimi sijui mwanamke mwingine isipokuwa my wife. Hata sijui nilimkatia namna gani. Mimi nikatia kitu fani, maana tulipatana na bibi yangu nikamwambia na ujue nitakuja kwenyu. Hatukuwa na maneno mingi. By the way, my wife, sorry kwa sababu wewe hujazoea kuitwa sweetheart, baby, honey. Sasa sikukuitanga hizo zote. Sasa nilikuwa na shida nitamuita namna gani? Maana nilikuwa naona nikimuita sweetheart ni kama nime backslide. Sasa wewe hujaolewa, umeitwa mpaka Mokimo. We. Si niwe nakuita kutoka leo babe. Eh? Hata mimi nizoee. Sasa kuna wimbo umeitwa, unaimbwa, nisikie wimbo wa Kalenjin unasema watajuaje nisipo post mimi na post. Sasa nitakuwa nina kupost. Eh? Nisikie kwa wimbo kama hako Charles. Eh? Nisipo post. Sasa hebu tuimbe dakika moja. 1 2 go. Yaani Scarlett wetu adui mautu. Eh? Okay, hiyo salama najua haujui. Hauwezi kuwa unaimba Adonai Yahweh na ujue nisipo post baby na post. Lakini hii pande ninaona kuna nani anakaa kujua. Roda. Hey, Roda, want to go nisipo post baby na post. Na sijui zaidi ya hapo. Hivi inaenda namna gani? Sister Bada, inaenda namna gani? Nikumbushe tu kidogo niimbie mimi. Nitaimbia bibi yangu. Ama niambie mwenyewe aniwekee msipo nikumbushe. Nikasikia tu, I think Kanyari alikuwa ameweka TikTok. Kama nisikia Kanyari akiimba, nisipo post baby na post. Ni ya Kalenjin. So ukienda home uambie Munene, usipo post baby na post. There is something that they are saying, ni mpoa wangu. Lakini wewe ni permanent, wewe sio mpoa. Si ndio hivyo? Ama ni mpoa? Utofauti ni utofauti wa mpoa na permanent ni nini? Eh?
Permanent and legally married na mpoa haieleweki. Hai, kuna watu wengi hapa ni wapoa. So my wife, sasa kutoka leo babe, yenye sikukuita hiyo miaka sweetheart. Honey. Ulisalimia watu? Alisalimiana? Ndiye tupatie Michael. Sasa babe, sweetheart, nini nyingine sikukuita? Nikuite leo. Eh? Najua naweza kukuita leo. Hiyo majina yote. Sisi hatuko na maneno mingi. Eh? Hata hebu muite yenye hukumuita. Najua hata hukuitana. Muite. Hata sasa hivi unaogopa kumuita. Yaani zile ndoa ndizo maana hata siku ya leo zimesimama. Yaani babe ulisema hautaniongelesha. Sisi tulikuwa hai mambo hata mambo haikuwa. Etoka na gatia. Eh? Mtu wako hii? Mtu wako bana. Hiyo wokovu ilikuwa ni tamu sana. By the way, mimi nakumbuka my spiritual father akiniambia now kiss the bride. Kai. Hiyo sasa ilichukua 10 minutes. Kabla ni kiss. My wife anajaribu anapotea. Kukiss. Hii mpaka nikasikia watu wamesema hii wacha ishi. Tulikiss kweli? Ilishindikana eh? Si tulishindwa. Maana tuwale miro. Kukiss ndio hiki. Sio kiss. Na mhug. Ama simhug hivi venye mnahagiana. Na tumefanya harusi. Sasa nyinyi. Ai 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 ai. Ndio maana mnahitaji dedication. Siku hizi hata hakuna salamu za hivi. Unaona kasichana kanakuja hivi. Au kana badilisha mienendo. Ambia mwenzako badilisha mwenendo. Yes. Tutakuja kuongea baadaye. Semeni amen. Wewe umesikia hiyo maneno? Yeah. Sex na wengi wenyu, you must raise a seed of dedication. Wengine hata ndoa zenyu hazifanyi kazi kwa sababu ya hii. Hebu tusome 1 Corinthians 6. The first ama ni second chapter 6. Ah, sio hiyo. Yeah, tuanzie hapo. Tusome sisi wote 1 to go. Tuanzie verse 13, tutamalizia na hiyo haraka haraka so that we may pray up to 20. Nataka muelewe hii. Kwa nini nimesema haya maneno yote? Kuna destiny za watu ziliisha hata kabla uolewe, Sister Katiri, ama uoe, uliingia katika sexual sin before marriage. You must redeem your life and it must be dedicated to God. Hii version siipendi. Verse 14. Tuanzie hapo. 1 to go. 1 to go. Tusome. Anasema watu wameokoka hawastahili kuwa na uhusiano na watu hawajaokoka. Mtu ameokoka hastahili kuoa msichana hajaokoka, na msichana ameokoka hastahili kuolewa na kijana hajaokoka. Anauliza sasa, giza na mwangaza zinashikana namna gani? Verse number 15. Si tusomee Alice na Kiswahili tena.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Belial ni shetani. Tunaweza linganisha mtu ambaye hajaokoka ako na roho ya shetani, yule ambaye ameokoka ako na roho ya Mungu. Anauliza kuna uhusiano gani?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Yes, so watu wawili ambao hawajaamini, huyu ameamini, huyu hajaamini, they should not be together. Tuendelee.
Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Na sanamu.
Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai,
Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai,
kama Mungu alivyosema
kama jinsi Mungu alivyosema,
ya kwamba nitakaa ndani yao.
nitakaa. Mungu anakaa wakati umeokoka, Mungu anakaa ndani yako. Ambia mwenzako venye pastor amesema,
Amen. Wakati umeokoka, Mungu anakaa ndani yako.
anakaa ndani yako. Hebu endelea.
Na kati yao nitatembea,
Na nitatembea katikati yao.
nami nitakuwa Mungu wao,
So wakati Mungu unatembea katika wokovu, anakuwa ni Mungu wako
nao watakuwa watu wangu.
na nyinyi mnakuwa ni watu wa Mungu. Hebu sikiza hapa, hata wewe uliolewa ama ukaoa kabla haujaokoka, baada ya kuokoka, you must dedicate your marriage to life. Usiseme ati mimi sikuwa tatuka tumeokoka sasa, kwa sababu hauku umejua, sasa umejua.
Amen.
Unaelewa nyinyi wazazi? Mnaelewa vizuri Musyoka?
Yes.
Kama ulioa bibi yako bila ndoa takatifu na saizi umeokoka, you need to dedicate that marriage to God.
Amen.
Verse 17 nasema nini?
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hivyo tokeni katikati yao
mkatengwe nao.
na mkaweze kuwa tofauti. Yaani kama kuna mtu mko na yeye na hajaokoka, Paulo anasema muache kabisa, toka katikati yao.
Amen.
Uma geithia mundu mwire nĩ gũthiĩ gũthiĩ.
Niguthie guthie.
Hata kama ni mwaka wa kufosi, sio kufosi kila kitu.
Amen.
Leo naona madivorce mingi na maseparation. Marvin, naandikia kalusi. Pastor alisema, useme Apostle Wisdom, nimeabudu Redeemed Gospel Church, tumesoma chapter inasema hivi, na mimi nimeamini. Sasa mimi na wewe tuko, wewe ni giza, mimi ni mwangaza.
Amen.
Tusiweshikana. Adios, chimchachos, peace. Nasikia vitu kama hizi.
Amen.
Ndio watoto wangu nasikia wakisema, akwambia kina ziti. Peace. So waambie mtu tumeachana. Maana Paulo anasema mumwache kabisa.
Amen.
And I will receive you. Hebu tuendelee. Do not touch what is unclean.
Mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu,
Anasema Bwana, hicho kitu ni kichafu, wacha kuguza.
nami nitawakaribisha.
Na mimi nitawakaribisha.
Nitakuwa baba kwenu,
Nitakuwa baba kwenyu
nanyi mtakuwa kwangu wanangu
na nyinyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike.
wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Mungu anasema hivyo. Mkiwaacha wale ambao si watakatifu, sasa hapo ndio mtafanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dedication ni kitu ya maana, na ndio maana Paulo anasema ya kwamba hakuna uhusiano hata kidogo, hakuna uhusiano hata kidogo.
Amen.
Wanangu, as I come to the end of this service, there are a lot of things that need to be dedicated to God. Hebu piga magoti yako mahali ulipo, mulilie tu Mungu, mwambie Baba, salama, tupatie background, unifinyange, unifanye jinsi ambavyo upendavyo. Dedication ya kwanza ni ya mwili wako na wokovu. Piga tu magoti yako, hata kabla tufanye ibada nyingine yoyote. Tell God, I desire to be holy. I desire to be righteous, O Lord. Ambia Bwana, I'm ready to dedicate my life to you. Nimefanya mambo mazito na mengi sana, lakini kutoka leo nisaidie. Nisaidie tu baba yangu, help me. Nisaidie, nisaidie. Huu mwili wangu nimeshindwa kucontrol, lakini Bwana, you can be able to control it on me. Piga tu magoti yako, piga tu magoti yako. Ambia tu Bwana akusaidie siku ya leo, akusaidie tu. Ngai ndeithia tu, ndeithia, nisaidie, nisaidie baba yangu. Fungueni vinywa vyenyu, be open to your God.
Unifanye jinsi wewe upendavyo, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Oi Ngai, rorete kũgũthamaki maũndũ nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Ngai ũteithie tu.
Unifanye
Mlio na watoto, waombee tu. Mambo ni mazito, kizazi hiki mambo ni mazito,
Nifanye jinsi wewe upendavyo.
ni mambo ni mazito sana. Vijana, ningetamani kuona mkiongea katika ndimi, mkijiombea. In this generation it is hard, but God is with us.
Unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Nifanye jinsi wewe upendavyo.
Don't trade your body, don't trade your body.
Maisha
Don't trade your dignity. Don't trade your dignity.
maisha yangu
Ngai nĩahotaga maũndũ mo.
uyafanye jinsi
Ambia tu Mungu akusaidie siku ya leo.
upendavyo. Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Jiombee tu wewe mwenyewe, ombea familia yako, ombea maisha yako. Tell God I'm ready. Jambo la kwanza, to present my body as a living sacrifice, holy and acceptable unto you. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. I am a remnant in this generation.
Unifanye jinsi
Jesus!
upendavyo. Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Ambia Yesu akusaidie siku ya leo.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako.
Jesus.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Jesus. Jesus. Oh God. Hallelujah.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Jesus. Robo Zikayaba. Yesu ni Bwana. Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mfalme. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mtakatifu. Yesu tusaidie sisi ambao ni watumishi wako, watoto wako Yesu.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba siku ya leo.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
We pray, we pray, we pray, we pray, Lord. Lord, we pray. Nifinya, unifanye jinsi wewe upendavyo. Ongeza tempo kidogo. Unifanye jinsi wewe unifinyange, unifinya, unifinya, unifanye jinsi wewe. Haleluya. Tukiwa tumepiga magoti yetu namna hiyo, sina ni katikati yetu hujaokoka ama ulikuwa umeokoka na saizi bado umeokoka, lakini unasema I want to renew my vows, my covenant with God. I just want to renew my vows today. Nasikia kuna lot of spiritual dryness ndani ya moyo wangu. Kimbia kwa madhabahu, kimbia tu, usiogope watu. Ungetamani ku renew your vows with God. Asanti, kimbia. Wengine pigeni magoti yenu. Kimbia, kimbia my sister. Kimbieni, kimbieni. Ya kuja, come and renew your vows with God. Oka, oka tu. Wengine pigeni magoti yenu. Nasikia kama kuna watu 30. They are like 30 people. Come here, kuja tu, kuja. Just come, come. Yeah, kuja, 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 kujeni.
Just come. Yeah, you're doing good. Kujeni kabisa, pigeni magoti hapo. Endeleeni kumlilia Bwana. Kuja, kuja. Hey, si ukimbie. Yeah, just come. Come. Hata wengine wako ndani ya priest team, wengine ni maasha, mko katika workers, come. Wengine wako ndani ya departments, young mothers, Deborahs, kujeni. You just want to renew your vows to God. Hata wengine hamjui mliokoka lini, mlijipata tu mmeokoka. Kimbieni, kujeni, kuja. Si ukuje. There are like 30 people. Wako zaidi ya watu 30. Endelea kufanya background. Yo, unifanye jinsi wewe. Sasa umeketi pale chini, unajua, kuja, Mungu atakusaidia. Asante. Come, come, come. Come, come. Ni watu zaidi ya 30. Come.
Unifanya jinsi wewe upendavyo,
Hiyo maombi yako haitakusaidia. Kuja nikuconnect. Yeah, we do background, background.
unifanya
Hiyo umeomba haitakusaidia. Si ukuje nikuconnect. Mimi ndiye connector, mimi ndiye mchungaji. Kimbia. Hata kama umetubu, kimbia hapa mbele nitakusaidia. Hata kama umetubu haitakusaidia. Come here. Mungu anatumiana mwanadamu. Come. Come.
unifanye jinsi wewe upendavyo,
Si ukuje. Ni wewe ninaita. Vijana mko wapi? Na vile mko wengi. Come here.
unifanye jinsi
Wamama wako wapi? Si mkuje.
upendavyo.
Wamama kimbieni na wazee. Ni kama hatuelewani. Ni wewe ninaita.
Unifinya,
Wewe ndiye ninaita leo. Wewe ndiye ninaita.
unifanya jinsi wewe upendavyo,
You want to renew your vow with the Lord. Kimbieni, kimbieni, kimbieni.
unifanya
Inabela kolera. Endeleeni kulia mkiwa hapa mbele.
upendavyo,
Endeleeni kulia. Wengine wote mpige magoti. Muendelee kuomba. Wewe piga magoti, endelea kuomba.
jinsi
Ni watu wengi sana. Kujeni. Yeah, just come. Come, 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 come.
unifanya wewe.
Kimbieni hapa mbele. Hebu mtu wa worship kidogo na mtu wa keyboard. Hiyo maombi umejiombea wewe mwenyewe ya repentance si enough. Kuja hapa nikuombee. Hiyo umetubu peke yako. Kuja nikuunganishe na neema. Kuja nikurejeshee. Si ukimbie. Nimebakisha dakika moja ya kuitana, moja tu. Jisikize hiyo dakika moja. Si ukuje, ni wewe ninaita. Ni wewe. Si ukuje. Kuja, ni wewe ninaita. Come. Nimebakisha 30 seconds. Ni wewe ninaita. Si ukuje. Come. Hii sauti utaikumbuka ikisema kuja. Utaikumbuka. Si ukimbie. Si ukimbie, kuna neema. Neema iko hapa, kimbia. Hapa kuna neema nakwambia ukimbie. Oh God. Wakati Mungu anaona machozi anavutiwa tu akiwa juu mbinguni. Inueni mikono juu mlio hapa mbele. Niwekee zile beats za maombi, sio beats, rhythm and whatever. Yeah. Inueni mikono juu. Sasa kuona mtu ameketi chini, wengine wote mnastahili kuwa mmepiga magoti mkimwambia Mungu akaweze kuwasaidia. Watu 12 ni namba ya Yesu Kristo. Inueni mikono juu. Inueni tu mikono juu, kuna kitu inatendeka sasa. Kuna malaika ameshuka hapa na ako tayari kuchukua mahitaji yenu na maombi yenu. Sio haki mkateseke, sio haki mkahangaike. Inueni mikono juu mlio hapa mbele. Mlio huko nyuma endeleeni kuomba, nataka kusikia mkiomba. Mlio hapa mbele inueni mikono juu, semeni Mungu Baba. Inueni sauti juu, semeni Mungu Baba. Sema Mungu Baba. Nataka kusikia sauti yako. Sema Mungu Baba, katika jina Yesu. Siku ya leo nimekataa shetani, nimekataa dhambi katika maisha yangu. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ninakuomba unisamehe na unitakase kupitia damu yako na neema yako, nitakase.
Mimi ni mtoto wako, nipe nafasi nyingine ya kukutumikia. Usihesabu dhambi zangu na makosa yangu niliyokuwa nimetenda. Kutoka siku ya leo, ninakuomba unisamehe, unitakase na unibadilishe. Kutoka leo nimeapa sina uhusiano na shetani. Moyo wangu uutakase na ubadilishe maisha yangu na mwili wangu. Niondolee tamaa za mwili, niondolee tamaa za mwili. Kutoka siku ya leo, mimi, sema jina yako matatu. Mimi, sema majina yako matatu. Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu Kristo, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimebeba alama ya Mungu. Ndio mikono juu nikaanza kuombea. Mtakatifu ishie juu mbinguni. Baba, ni asante. I raise the voice of God and the grace of God. Receive it. Again, in Jesus' name. I break every carnality. I break every carnality. Fire on you. Die. Chilia. Chilia. Toka. Toka. Jesus' name. I break every voice of carnality. Fire on you. Tokeni. Chilia. Toa yote. Toa yote. You will serve the Lord. Be restored in Jesus' name. Every demonic power. Fire on you. Toa. Ndoa yote maumivu katika mwili. Toa ndani ya ndoa. Toa yote. Toa yote. Die. Fungua. Jesus' name. What is not of God, I break you. I break you. I break you. I break you. I release the Lord. Receive the Spirit. Pokea roho. Pokea roho. Receive the Spirit. Receive the Spirit. Pokea roho kutoka siku ya leo. Pokea roho. Pokea roho. Receive the Spirit. Receive the Spirit. Die. Break you. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Receive the Spirit. Pokea roho. Pokea. Receive the Spirit. Watu wakaweza kupokea roho. Ndio hiyo. Manifest the goodness of God. Toka. Fungua. Fungua haraka. Fungua. Fungua maisha yake. Pokea hiyo roho ni yako. Receive it in the name of Jesus. Mighty God, I commit your daughters. I speak life katika maisha yao. Na kutoka siku ya leo, I break every barrier. I break every power that is not of God. From today, I declare the mark of God. I declare the mark of greatness. I declare the mark of success. I declare, arise and shine, for the glory of God has been made manifest katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Haya mafuta yakaweza kuwatetea. Oh my God, it is well. Toa, toa yote, fanya haraka, fanya haraka, fungua, fanya haraka. I command you, I command you, I command you, I command you, I command you. Fire on you. Toa, fungua, fungua maisha yake, fungua destiny haraka. I command you, I command you, I command you. Holy Ghost fire. May God remember your family. Enough is enough. Because of the covenant of marriage, the spirit of idol worship, I call him wherever he is. Hear the voice of God. Hear the voice of God. You are servant of God. Because of the covenant of marriage, I call your husband wherever he is. Come back to your senses. I break every power.
I break every power. I break every power. Wherever you are.
Oh, hiyo pombe utakunywa utapika kutoka leo.
Itakuharibikia. Toka ndani yake. Madhabahu yote, dedication yote ya madhabahu za wazee nimeikemea na kuivunjavunja. The curse of evil elders.
I disconnect your husband from today. He must come back to his senses. He will serve the Lord on this altar. I decree and declare, and I call him wherever he is. In the name of Jesus. Chochote unaamini Bwana, pokea. Nani huyo mgonjwa akimbia hapa mbele? Nikaweze kumwombea uponyaji. Nani mgonjwa akimbia hapa mbele? Whatever that you need from the Lord, I anoint you today for greatness. Wewe toa. Toa maisha yake.
Toa maisha yake. Toa maisha yake. Fire on you. Fungua maisha yake. Fanya haraka. Fungua maisha yake. I command you, demon. I command you, demon. Fire on you. Fire on you.
Oh, shh, pokea hata wewe. Haraka, wafungue, wafanye haraka. God Almighty, I speak life. I speak life. I speak life. I speak life. Rejection, toa. Toa kataliwa. The spirit of rejection.
Fire! Fire! Vunja, vunja yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Roho ya rejection. Die.
Kuja hapa, usiende mahali. Come here.
I break your work. I break your work. I break your work. Roho ya rejection. Fire on you. Somebody say fire. Semeni moto. Semeni moto. Semeni moto. Semeni moto. Semeni moto.
Jesus mighty name. Where confusion.
Die.
Hey, devil worshipper. Devil worshipper. Hiyo ni sign, eh? Utafungua leo. Haraka, I command you. I command you. Fungua. Fungua. Fanya haraka.
Fungua haraka. Fanya haraka. Fanya haraka.
I command you in Jesus mighty name. My God. Fungua, fanya haraka.
Fire on you. Fungua haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Pokea neema. Fanya haraka. Natangaza moto. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Semeni moto. Semeni moto. Semeni moto. Semeni moto. Toa, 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 toa. Toka ukienda. Toa, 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 toa. Fire. Toka, toka, toka. Toka ukienda.
I speak the voice. Roho ya kifo nimeikemea na kuivunja vunja katika maisha yako. Receive the mark of God. Yes, I break you.
Fire on you. Fire on you.
Shh, I speak life in Jesus' name. In Jesus' mighty name. I speak the life of God. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus. Baba, siyo haki hata kidogo. Huyu mtoto nampatia na mikononi mwako. Wewe mfalme uishie juu mbinguni. I dedicate this daughter unto you. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. I decree and declare, roho yote ya uwete nimeikemea na kuivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Sio makosa yako. John chapter 9 wakauliza, nani aliyefanya makosa? Ni mama ama ni mtoto? Usiende mahali. Yesu Kristo ukasema ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. I decree and declare, kutoka siku ya leo mwinuliwe na ubarikiwe, my daughter. The greatness of God and the life of God, I speak it upon your life. Receive your health, receive your body back, receive your bones back. Ile hali ulipitia ndio ya mwisho katika maisha yako yote. I speak greatness in Jesus' name. Amen. Hallelujah. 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 Oh God, he's standing straight. Hallelujah. Hallelujah.
Angalia mtoto wako jinsi ameanza kusimama, wewe unamsimamisha mara mingi. Haleluya, haleluya. Tuimbe kanisa lote. Haleluya, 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 haleluya. Can you see? Hallelujah. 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 Tuimbe kanisa lote. Hallelujah. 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 Kanisa na tuimbe pamoja. Jesus, Son of the living God, I declare the might and strength. I decree and declare hii mifupa ikaweza kupata nguvu, nayo miguu ikaweza kupata nguvu, nayo pepo ya uwete nimeikemea na hata kuivunjavunja kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Princess is not your portion. In the mighty name of Jesus, I release the finishing grace. Oh, in the name of Jesus. Stand up. Ni sawa tu. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. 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 Tingiza kabisa, tingiza hiyo miguu. Hallelujah. Ah. The name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Hebu nipatie bahasha 12 hapa. Nataka kuombea watu wagonjwa. Kuna mtu mgonjwa katikati yetu? Anybody? I want you to go and raise a sacrifice for your life. No salvation, wokovu ni bure, lakini yale mambo ambayo mnatamani Mungu akaweza kuwatendea katika maisha yenu. Go and give a seed. Just go and give. Unaelewa seed ni nini? Unajua ulikuwa Salvation Army tukakuvuta hapa, si ni kweli? My daughter, are you married? I speak life. Ni sawa. How you are glorious physically, the same glory will be made manifest in the spiritual realms. Wewe ni mgeni eh? Nikupatia maniache. Hata wewe ni mgeni. Go and look for a seed. Nimesikia nikikuombea, your husband is coming back. Nwanyita, nduge imeni. Hey, look at me. Nduge imeni. Yeah, he's coming back in Jesus' name. My God. Inueni hizo bahasha juu. Mwenyezi Mtakatifu, wakati unafanya agano na wewe na agano ya dhabihu, ukaweza kuwatetea na kuwapigania. In Jesus' name I pray. Amen. Nimewaachilia. Ni kwa nini nikiwa na huyo mtoto hali yake? Tusimame sisi wote. Kuna mtu aliyekuja dedication, ibada ya dedication. Kuna kitu ungetamani tu dedicate katika maisha yako. Kuja hapa mbele na the seed of dedication. My God, my daughter, how you feeling now? Unasikiaje? Eh?
Unasikiaje? Jesus name. Kuna mtu alikuja na seed dedication. Kimbia hapa mbele. Anybody who give the seed of dedication? Sawa sawa. Najua wengine wenye mko umejipanga. On Sunday, ambia mwenzako Jumapili.
Jumapili.
Kuja kama umejiandaa.
Kuja kama umejiandaa.
Ambia mwenzako Jumapili.
Jumapili.
Kuja kama umejiandaa Na ibada ya dedication.
Kuja kama umejiandaa.
Nani ambaye hana kazi, kuna jambo ungehitaji tuombee. Kimbia hapa mbele haraka haraka. Useme sikukuombea. Kuna mtu ambaye angetamani, my daughter, hii mafuta nimekumwagilia hata ni more than enough. Hii imekutetea. Kuna mtu pale nyuma? Piga tu magoti tu hapo. I speak life and grace. And I bless you from today. Every marine power and spirit. I need Russia here. Fire! Majini yote na uchafu. Changanyikiwa, toa. Toa kila kitu ndani yake. I destroy. I destroy. I destroy. Fungua maisha yake. Fire on you. Inua mikono juu. Nikisema one useme fire mpaka mara ya saba. One. Hey, hiyo ni moto kweli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6. Changanyikiwa, toa, toa, toa yote. Toa yote. Toa maisha yake. Fungua yote. Fungua yote. Fungua yote. Fungua yote. Fungua huduma. Fungua huduma. Fungua huduma. Fungua huduma. Fungua huduma. Fungua mwito. Fungua mwito. Fungua wokovu. Fungua wokovu. Changanyikiwa. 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 Somebody say fire. Semeni moto. Semeni moto. Semeni moto. I break you. Who are you? I break you. Fungua kila kitu. Fungua. Fungua yote. I command you. My God. I speak the life. I speak the life of God. I speak the life of God. Pack your things and go. Pack your things and go. Inua mikono pande hii. Semeni moto. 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 Laana yote. Semeni moto. Laana yote. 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 Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Jesus mighty name. Na ijulikane wewe. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Na ijulikane, mpate mafuta. Wewe waweza. I don't need to ask you what it is. But I want to spread. Nataka kukuombea whatever that it is. May God be that desire. I break every barrier. Hiyo mipaka wamekuwekea. Naivunja. Vunjika. Toa. Toa. Toa yote. Toa. Toa. Toa hiyo madharau. Toa yote. Toa. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua. Fungua. Vunjika mipaka ya kishetani. Roho ya magonjwa ya Misri. Fire on you. Fire on you. Rejection spirit. I break you. Whatever that it is. May God meet every desire. I speak a word of grace and the word of blessing. I commit to God in the name of the Father and the Son. Changanyikiwa, fungua. Changanyikiwa. Fanya haraka. Fanya haraka. Harakisha. Pack your things and go. I command you. Fanya haraka. Acha kujifanya. Wacha. Toa. Fungua haraka. Acha kujifanya. Fanya haraka. I command you. Inua mikono yote mwili juu. Nikisema one nasema fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Every demonic power arresting your destiny and arresting your life. From today I command you with a higher authority. I declare the fire of God upon your life. You spirit of Jezebel, you spirit of Jezebel, live her life. Achilia maisha yake. I commit you to God. From today, every stagnation power, I silence you. I silence you. Stagnation spirit. Roho ya kukwamilia mahali pamoja. I break you in Jesus' name. I bless you. I bless you. Every covering in the spiritual realm, roho yote ya giza waliokuwekea, leo nimetangaza kibali na nimekubariki in Jesus' name. Amen. Damu ya Yesu,
Ah, yes.
hiyo damu. Inua, kila mmoja inua mikono juu.
Ah, yes.
Oh, damu, damu. Ningekuwa nimeinua mikono juu.
Kusafisha kabisa.
Hii bahasha ni yule msichana ako wapi? Oh, damu. Oh, ndio huyu. Damu. Wachana ya pumzike, alale. Lala kabisa. Damu. Damu. Funga macho yako kila mmoja. Oh, damu. Damu. Usafi. Kuna watu wanaamini Mungu kuolewa ama kuoa before the end of this year. Kimbieni kwa madhabahu. Unaweza kuwa uko na mchumba, unaweza kuwa uko engaged kwa relationship ama hauna. Kimbia hapa. Nimesema wale ambao mnaamini Mungu kuoa ama kuolewa. Damu,
Ya Yesu.
damu.
Da
Hakuna watu wataolewa ama kuoa huu mwaka.
ya Yesu.
Oh, damu, damu.
Da ya Yesu. Kusafisha kabisa.
Tuinue mikono yetu mwili juu kila mmoja. Nataka kupatia watu kama 10 bahasha. Ungetamani kumtolea Bwana dhabihu. You feel you have a personal issue. Wengine ungetamani kwenda ng'ambo, visa, passport, wengine kununua manyumba, wengine mashamba. Yaani kuna jambo unatumainia Mungu akufanyie. Before the end of this year, I want you to raise a seed. Kimbia hapa. Kabi, oh damu, damu. Si ukimbie kwa imani. Oh damu. Wengine hata hamna kazi, si mkimbie hapa. Father, in the mighty name of Jesus, I speak out of grace and blessing ndani ya watumishi wako. Chochote wanakuaminia Mungu, wewe ambao ukutana na kila haja katika nafsi zetu. I pray that you may meet with him at the point of their needs. I bless you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. God bless you, my daughter. God bless you, my son. Amen. Amen. Tusimame sisi wote. Nataka kuita Pastor Ida kaweza kutusalimia. Tunaweza kia dakika moja, apatie wageni nafasi na baadaye atasema the word of grace. Tupigie Pastor Ida makofi anapokuja katika madhabahu. Asante. Patie wageni nafasi wale ambao wanataka kusalimiana na jambo.